Na Mungu wa kweli na wa haki, wewe ambaye ni Kristo, wewe ndiwe Bwana wa majeshi, Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme, Bwana ujaye mawinguni. Tuko miguuni pako sote, watoto wako wa kike na wa kiume. Nachokiomba Baba, mruhusu Roho wako Mtakatifu akatie mafuta kila mmoja akapate kusikia lile ambalo Roho ananena na kanisa na nyakati zetu. Sema nasi Baba, maana tunahitaji kuisikia sauti yako. Mama huu na baba, kijana ya wangu na binti yangu, wote wanahitaji kusikia kutoka kwako. Hivyo yafungue masikio ya kila mmoja wetu asikie, maana lile analolisikia ndio afya yake, ndio uponyaji wake, ndio kuinuliwa kwake. Lile analolisikia ndio wokovu wake na majibu ya maombi yake. E Mungu, msikizishe neno lako popote linaposikika, linatembea na nguvu iliyomfufua Yesu katika wafu. Asante kwa sababu wewe ni mwema na mtumishi wako niruhusu nifanyike kinywa cha Roho wako Mtakatifu kwa kusanyiko hili. E Roho Mtakatifu, kawahudumie wote, maana hawa ndio Yesu alikufa kwa ajili yao. Watendee yaliyo mema, tendee ya ushindi na ya uzima. Asante kwa sababu ni Mungu, nami naahidi kutokuongeza jambo lolote au kupunguza, na lolote naloliweka moyoni na kinywani mwangu ndio nalowaambia. Amina. Amen. Kuna swali moja ambalo wanafunzi walimuuliza Yesu. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 6. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Lakini narudia, lakini achana hayo yote, achana na hayo masuala yote ya ufalme. Maana walipokuwa wakiuliza kwamba ni wakati unarudishia Israeli ufalme, katika mioyo ya hawa wanafunzi wake walikuwa wakiona mafanikio walioyatarajia kutoka kwa Masia, tawala bora, uchumi bora. Walikuwa wanatarajia hayo, na wengine labda wataendesha maisha mazuri. Kwa hiyo walikuwa na matarajio, taifa lote la Israeli lilikuwa linatarajia ujio wa Masia ambaye angelikomboa na kuboresha maisha yao. Na utawala wa Masia waliamini hakuna magonjwa, tasa wasingelikuwepo, hakuna ambaye atakuwa tasa katika ufalme huu wa Masia, hakuna kiwete atakayezaliwa ni kiwete wala kipofu, na ikitokea hivyo itakuwa ni laana. Maana Walijua kwamba yule Yehova aliahidi kwamba ataweka magonjwa ya Misri juu yao, hakutakuweko mgonjwa katikati yao. Kwa hiyo walitarajia, kwa sababu miili yao ilikuwa katika hali ngumu, na kwa kuwa Yesu alikuja katika ishara ya kuponya wagonjwa, alikuja katika ishara kama mponyaji, mtenda miujiza, kifungua vipofu kuona, viziwi kusikia, viwete kutembea, wenye njaa walikuwa wanashibishwa. Alikuja katika sura hiyo, matarajio yaliongezeka. Kundi kubwa lilipandisha imani, lingine lilishuka imani. Wengine wakakwazwa kwa sababu hakutokea katika mahali walikokusudia angetokea. Walimtazamia kulia, akatokea kushoto, ikawa kinyume, kama vile ambavyo tunakwazwa mpaka leo. Ujumbe ukiletwa na mtu ambaye si wa kwako, si mjusi wa kanisa lako, upokee, hata kama hakuwakatalia. Lakini swala hilo lipo, ufalme huo upo, unakuja. Nakuja wakati watu watakuwa na raha, kila kitu kitakuwa mteremko. Inafika, inakuja, ila kuja juu yenu. Na hapo huyo Roho atakapokuja juu yenu, mtapokea nguvu, mtapokea nguvu, na nguvu kwa nguvu hiyo mtastahili kutoa ushuhuda na kuingia huo ufalme. Leo anazungumza juu ya nguvu. Yesu alitumia neno hili ambalo walilizoea. Wayahudi walijua Roho Mtakatifu alikuwa anakuja kwa watu maalum kwa kazi maalum. Sauli alipokuwa amepakwa mafuta, kitu cha kwanza alibadilishwa moyo. Roho Mtakatifu, Roho alipokuja juu yake, Roho ya Bwana ikamjilia Sauli. Ilipomjilia akawa mtu mwingine, akageuka mwingine, akageuka, fikra zikabadilishwa, za zamani zikafutwa, akawekewa kitu kingine, akawa Sauli mwingine. Wakale hayo yamepita, na sasa ni Sauli mwingine. Jambo la kwanza ni kukubadilisha, atakugeuza. Lugha ya Agano Jipya inasema unazaliwa upya, anakuzaa upya, unakuwa kiumbe kipya. Paulo anatueleza ya kale yanakwisha, yale ambayo ulikuwa unayaona yanakufurahisha, kinapoyatazama na kuwa kama takataka. Ile ile, si tofauti, sio pacha, ni ile ile iliyomfufua Yesu Kristo toka kwa wafu. Itakuwa mtapokea hiyo nguvu, itakuwa ndani yenu, Mtastahimili sasa kuingia katika ufalme. Hii nguvu hiyo itaomba kukabiliana na kila zuio inayozuia huo ufalme wa mbinguni. Ni kwa nguvu tunaweza kuyafanya mambo makuu. Nguvu hiyo ilishaachiliwa siku ya Pentecost. Ninazungumzia habari ya nguvu kwa sababu nguvu ya vita, vita vyetu vya kiroho, ili Baba akurudishie haki zako na ufalme wako, akupe enzi yako upate kumiliki. Kijakazi anamwambia, na kuona ewe, nikikutazama kuanzia chini unafanana na mwanafunzi wa huyu. Akasema, mimi nimetazama vibaya, mimi sema yeye ndio wewe. Petro akamfokea, kaondoka. Mwingine akaja tena akamwambia, hata usemi unasema kama yule. Akasema mimi simjui. Kamkana, na hakuna kisu kilicho mbele yake, ni mtu wa kawaida, sio na askari, ni wa kawaida tu. Akamkana yule ambaye alimwambia na kuhakikishia hata wengine wote wakuache, ikinibidi kufa mimi nitakufa pamoja na wewe. Kamtazama, sema ni kweli nia yako iko sahihi, lakini bado hujafika mahali udasimama kwa kuhimizana bado. Na wale wanafunzi wote wakasema, na sisi tuko tayari kufa pamoja na wewe, hatuwezi kukuacha. Kilichotokea, wote walimwacha wakakimbia. Na hata yule mpenzi aliyekuwa kifuani mwake aliamua kuondoka uchi. Walipokamata nguo akawaachia, akakimbia. Ikabidi wafuate nyuma nyuma, huko nyuma nyuma. Baba anatujua, anafahamu mioyo yetu. Na Yesu alikuwa anawafahamu, ndio maana akasema mtapokea na ahadi. Hiyo ni ahadi, ni haki yenu. Mtapokea nguvu hapo Roho Mtakatifu atakapowajilia juu yenu. Ndipo sasa mtakuwa mashahidi wangu, ndipo sasa itafaa hilo litatimia. Ndugu yangu, wanatheolojia wote wanaweza wakakubaliana nami kwa sehemu. Kilichomfanya Mfalme Sauli aanguke anguko kubwa mno si kitu kingine, aliinuliwa kabla ya wakati. Aliinuliwa kama mtu anainua jengo, kaliweka la ghorofa, lakini halina msingi imara. Litapanda mpaka 20 au 30, kila mmoja ataliona, wote wa bondeni wataliona, lakini ikitokea tetemeko litaporomoka, kwa sababu limeinuliwa. Na Ibilisi hatishwi na kuinuliwa kwa mtu. Yesu alijua watainuliwa, lakini hakuna foundation, itakuwa ngumu, mtihani mdogo utawapita. Mtapokea hiyo nguvu, mtafanya mabadiliko makubwa, na hapo mtakuwa mashahidi. Neno shahidi ni neno ngumu. Shahidi wa kweli ni yule mtu ambaye alikuwa kwenye tukio, sio yule aliyesikia, ni yule aliyeona mwenyewe physically, kaona kilivyo kwa mwanzo na jinsi ilivyokwenda. Huo ndio shahidi sahihi. Sasa huwezi Ukatoa ushahidi wa kweli wa jambo hili kama huna ujuzi nalo, unaweza ukatokea kuwa nabii wa uongo. Hata ukikuulizwa maswali unashindwa kuyajibu. Kama anasema namshuhudia Yesu alifufuka, unajuaje kama alifufuka? Sisi tunajua na kaburi lake liko. Maiti yake waliitoa tu wakamuiba wanafunzi. Ni sisi wenyewe tulimuua. Uliwahi kuona mtu aliyeuawa halafu akazikwa akafufuka? Naanza kufikiria inawezekana. Si ndio hivyo? Swala nakuja machache machache kwa sababu huna ujuzi ndani. Huyo ni Yesu hajamuona ndani ya maisha yako. Lile tukio la kweli katika moyo halipo, lakini kwenye akili lipo, ila halijateremka mpaka kwenye kiini cha moyo. Yale mabadiliko ya moyo, yale mageuzi ya moyo wa mtu. Kwa sababu anapokuja Roho Mtakatifu anaua. Kitu cha kwanza anaua ule umimi ambao umeungana na dunia. Ni udunia ulio ndani ya mioyo yetu. Na wa Paulo wakina wote walikuwa na udunia. Kina Petro na wanafunzi wote walikuwa ni watu wa dunia. Tunaita ule umwili mwili umimi. Kwa hiyo lazima apambane na jambo hilo, aliue, azike kitu kama hicho. Na ndio maana Paulo anasema hao wote kitu alichokifanya Mungu hapo, wanaomwamini Yesu Kristo, Mungu walikufa pamoja na Yesu Kristo, wakauawa pamoja naye, wakazikwa pamoja na Yesu, wakafufuka. Sasa tukio hilo halijafikia, ni ngumu kwa mshahidi, ni ngumu kwa shahidi wa kweli. Wakristo wengi sana tunao hawana ujuzi, hawana huo ujuzi wa kuzaliwa upya, hawajazaliwa, wameingizwa katika dini la Kristo, ila kuzaliwa katika ufalme bado. Unajuaje? Najua tabia, sio matendo. Tabia na matendo tofauti. Unaweza kuwa na matendo mazuri lakini tabia mbaya. Tabia ndio mtu mwenyewe. Ni tabia ndio inadhihirisha jinsi ulivyo, na inaweza ikafunikwa kwa matendo mazuri, na watu mtu hawezi kumtambua kwa hivi hivi, sio rahisi. Mtu anaweza kukuambia nakupenda na kukuonyesha matendo ya pendo, akakupa kila kitu unachokihitaji na kukupa msaada wowote, lakini hana upendo na wewe. Pengine anakuheshimu tu. Kama siku moja kijana alimwambia baba yake, akamwambia, baba, sikupendi kabisa kabisa. Kama singelikuwa ni Yesu, nilikuwa nimeamua kukuua kwa mambo ulionitendea. Nilikuwa nimeamua kukuua, wakati mipango yote naikamilisha ndio nikaokoka. Basi kwa nimepona. Lakini hata hivyo bado ninajaribu, ila nakuheshimu kwa sababu ni mzazi wangu, ila kukupenda pana. Wathesalonike anasema mtu yeyote awe malaika awe ni waraka wetu, usije kawashitusha kwamba kuja kwa Yesu amekwisha fika. Bado hawezi kuja mpaka yule wa kutangulia atangulie, aandae na ule ukengeufu, mpaka kwanza ule ukengeufu uje. Ule ukengeufu ndio Unamwandaa, unamtayarisha. Kuna kukengeuka, kusalitiana, uasi na upendo kupoa. Matokeo yake, kwa sababu maasi yanaongezeka, kengeufu kumeongezeka, upendo utatoweka, utapoa, hautakuwa moto. Hapo sasa ndio wataumana watu. Dunia yote, historia inarudi, inajirudia tena. Yesu alipokuwa anawaambia, alikuwa anaona kinachokwenda kutokea. Alijua kuna wanafunzi wengine wanasulubishwa. Je, watakubali kukatwa na msumeno kwa ajili yangu? Ndio lile neno la ushuhuda. Wakiwa hivi hivi haiwezekani, wanahitaji nguvu. Ni rahisi kusema nimemwamini Yesu, nimeokoka, ni rahisi sana, lakini ukiweka kwenye mitihani inakuthibitisha kwamba kweli una kitu cha kupokea. Yote yule naweza kufunga na kuomba hata siku 50, 80, si neno. Naweza kanena, si neno, lakini la msingi, je, utastahili? Utastahimili mpaka mwisho? Utafika mpaka mwisho? Sheria zinaweza zikatungwa kinyume na hao wote wanaomwabudu Mungu wa kweli, kama zilitungwa wakati ule wa Daniel na kina Meshaki na Abednego, kabadilika. Na haya yalifanyika makanisani kwa Wayahudi wale walitunga sheria, walikaa watumishi wa Mungu wakapitisha 1 2 3 za kuwabana mitume, za kuwabana wakina Yakobo, za kuwabana wakina Petro, zikatungwa na matokeo yake waliuawa, wakashtakiwa kwa Warumi na wengine waliliwa na wanyama. Na Yesu alikuwepo na Mungu alikuwepo, na wala kuwazuia, alikuwa nao na hakuwazuia, kwa sababu hana shida nao, hana shaka watapita, anawajua na wajua hawa watu, sina shaka nao. Hatufanyeje kuzimu inuka? Alimjua Ayubu kama amenenda, hakuchi kwa sababu ana pesa, hakuchi kwa sababu ana jina kubwa duniani. Hapana, ana kitu kingine, ndivyo alivyo, si kwa sababu hii 1 2 3. Sitaka sema hapana, umejidanganya. Kila mtu kwa namna hii atakupenda, wewe niruhusu. Mali zikafilisika, uchumi wake ukapigwa ukayumba, akabaki wa kuombaomba, na bado anaendelea kumwamini Mungu. Vita vikali vikapainuka vya uchumi. Mtu ambaye alikuwa na kula anavyotaka hawapati shida, na pesa zikiisha na chakula kiisha, na watu wanaondoka, kwa sababu unakuwa na watu, kwa sababu kuna kitu wanapata. Na mtu anasema nakupenda, si kwa sababu anakupenda, kuna kitu ambacho anajipenda unacho, ndio maana anasema nakupenda. Kama upendo wa kweli tuondoke, kama ataendelea kukupenda, atakusahau na kukusahau kwamba uliwahi kuishi, kwamba uliwahi kutembea naye. Wakaondoka watu, kabaki na mke wake, kama kavumilia, siri kubwa, akakaa naye. Marafiki wakamkimbia, wamebaki wawili, ameshafiwa na watoto wote wameondoka, uzao umekwisha. Maana ingekuwa ni faraja, si watoto nao, Hata kama talala njaa, lakini na watoto wanaleta faraja, wakaondolewa. Kila ambacho kinakupa faraja kikatoka. Je, utaendelea kumpenda Mungu? Utaendelea kusema umeokoka? Kama roho ya Bwana haikuja juu yako, ukawa mwingine duniani, ukawa mtu Mungu, ukawa mtu Mungu, na kuhakikishia hutasimama. Wakaondoka wote. Lakini Ayubu hampendi kwa kujilazimisha. Hakumwabudu Mungu kwa sababu amponye. Aliponya siniponye, mimi na Mungu ni mmoja tu. Ni tabia yangu, ni roho yangu. Ndivyo ilivyokuwa. La kubwa na la mwisho, ngozi kwa ngozi. Jaribu linalokuja kwenye mwili, na wewe unajua ni jaribu kubwa sana, maana inamhusu wewe, alimhusu mtu mwingine. La mwili, ugonjwa, akapigwa magonjwa ya kila namna, nafikiri ni ukimwi, sio ukimwi, nafikiri ni corona, sio corona. Kila ugonjwa unaojua Ayubu ulimpata. Mke wake akasema, nimevumilia vya tosha, sasa nakupa ushauri, nisikilize, ili niendelee kuishi na wewe, mtukane Mungu, nenda kwa mganga wa kienyeji, achana na Mungu. Ndio kumtukana Mungu huko, sio kusema Mungu wewe mjinga, wewe mbwa, mtukane, geuka, nenda kwa miungu mingine. Huo Mungu ana nguvu, umemtumikia miaka yote, umemwabudu bila kwa ukamilifu, hayupo Mungu. Na hilo ndio jaribu kubwa linaloishia kanisa. Inafika mahala ambapo utasema Mungu hayupo, hana nguvu, hana uwezo. Na hapo ndipo watu wengi, wachungaji wengi wataondoka kwenye uchungaji, wataacha. Manabii wengi wataacha. Mungu aonekane na dunia yote itasema huyo Mungu wenu hafai, hayupo, umepotea. Angekuwa na nguvu, mbona hili lipo? Yesu akawaambia mtapokea Roho Mtakatifu, nguvu, Roho wa Mungu atakapokuja juu yenu, na mtakuwa mashahidi. Muone yule Petro aliyekuwa mwoga, lakini baada ya ujio wa Roho Mtakatifu juu yake, si Petro yule yule tena mwoga, no, sio huyo, mwingine. Anasema mimi niko tayari, ombi langu ni hili, si ombi mniachie, no. Nachokiomba mkinisulubisha kama mfalme wangu alivyosulubishwa, si hamtakuwa mmenitendea haki. Geuzeni kichwa chini, miguu juu. Ndio Yesu anatuambia. Na wakaona hayo ndio mateso tunatafuta. Anawasaidia na kuwafunulia jinsi ya kumtesa zaidi. Wewe unaweza, unaumwa sikio na mwambie shetani hujafanya chochote, kamata na mguu, shika na mguu, utaweza. Ndivyo pesa mwambia, na kweli sio utani. Wakageuza, pigilia mpaka nakufa. Baada anamkiri Yesu ni Bwana. Unafikiri alikuwa ni Petro yule ambaye mwanamke binti kijakazi anamwambia wewe naona sana. Sema si mimi. No. Sio huyo. Muone Yohana anavyofanywa unyama, amekatwa katwa viungo vyote, wamemtoa sehemu za uume, lakini bado ni mzima. Bado anasema Yesu ni Bwana. Tuko pamoja? Mnanielewa? Kila teso aliteswa, na nakuhakikishia hawa askari wetu hao wamefundishwa. Kama ni kutesa wanajua. Mwanadamu anajua kutesa, pana mchezo. Na siombe uingie huko. Lakini Lakini wao hawakuwa na shida, kwa sababu lile kwao sio tatizo, ni sehemu ya maisha yao. Ni kama mtu anakupa wali kula, utapata shida ya kula wali? Si sehemu ya kuishi kwako. Hao waliozaliwa kutoka juu wakaja kukaa katika mwili, imesema imetupasa kupita katika mateso ya kila namna, wala hakuna majuto wala kulalamika. Mbona Mungu, mbona Mungu? Ukisikia Mkristo analalamika hivyo, anasema bado mchanga mdogo, anahitaji Roho wa Mungu. Hawezi kupoteza muda wake, anaombea hicho kitu kidogo kidogo. Hiyo naona ni sehemu ya maisha yake, ni sehemu ya wito wake, na hayo sio tatizo. Tatizo sio hilo. Ikiwa tumezamishwa katika mauti ya Yesu, tukafa katika ulimwengu huu mbele ya tamaa dunia, kuna majitu matatu: tamaa za mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Hiyo ndiyo dunia. Tuko pamoja? Na hayo ndio adui tulionao. Hiyo ndio dunia, ni tamaa za mwili. Na wote hapa hakuna mtu yoyote ambaye amejaribiwa zaidi ya hayo. Ndio maana Paulo anasema hamjafikiwa katika ile jaribu la kumwaga damu, bado mko kwenye jaribu la tamaa. Ni jaribu la tamaa. Hakuna jaribu ambalo limetupata lisilokuwa la kawaida, la kawaida la dunia. Tunajaribiwa na tamaa za mwili, ndizo tunazoshindana nazo, na hiyo ndio dunia. Na ndio maana anawaandikia Yohana, msiipende dunia, kwa sababu mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Na anaeleza sasa dunia ni nini. Anasema kila kitu kilichoko duniani ni tamaa ya macho, na haya macho ndio yanalisha ule mtu wa kale, kulisha ule mtu wa kale, analishwa na haya macho kwa milango mitano, na matokeo ndio hayo, unapambana na Roho wa Mungu, unakuwa mvutano, kwa sababu ile tamaa yangu ya mwili haitaki kufanya mapenzi ya Mungu, imekataa kata. Ni agent wa Ibilisi, sio Ibilisi, ni mtumishi wake. Kuna mkataba hapo, kwa namna moja au nyingine wamefanya, dunia imefanya mkataba. Ni hayo mambo matatu tu: tamaa za mwili, tamaa ya maji, tamaa ya macho na kiburi, kujulikana, kuwa na jina, ufahari. Haleluya! Lakini Roho wa Mungu anapotupa, tunakuwa tumesulubiwa, tunakuwa kama maiti kwa ulimwengu, kwenye tamaa zile tunakuwa kwa tumekufa. Maiti ukileta nyama itasikia harufu yake. Choma nyama vizuri, kanga vizuri, inatamani kula? Hamna, haisikii uzito kwa sababu ni maiti. Hii tamaa za dunia, tamaa za mwili, kwa waliozaliwa upya, mbegu ya kutoka juu, walifunikwa na Roho wa Mungu, ikatokea mbegu ya Mungu. Haleluya! Wale kwa ulimwengu ni mayuti, ni maiti, hawaisikii harufu. Unachokisema ni anasa kwao hakipo, ni sawa tu. Maiti hata ungeleta kilo 500 za mchanga, tani 5, ukaweka juu, haitalia kama unaniumiza, haiwezi kupiga kelele. Lakini Kama bado ni mzima, ni mzima mzima, atapiga kelele na kufa. Watu wafikiri nimekufa, kumbe bado niko hai. Tuko pamoja ndugu zangu? Ndio maana Paulo anasema kwa dunia mimi nimesulubiwa na dunia kwangu imesulubiwa. Kwangu dunia ni mauti, ni maiti, na mimi dunia ikinitazama inaniona maiti. Sasa jaribu litatoka wapi? Watakatifu, namaliza nikisema tutake Roho wa Mungu. Amen. Tumtake Roho wa Mungu kuliko kitu kingine chochote. Hilo ni ombi la msingi. Tunahitaji Roho wa Mungu juu ya maisha yetu, tupate nguvu ya kukabiliana na uasi unaotokea dunia, tukabiliane na wimbi kubwa la giza linalokuja, linaujia ulimwengu likiufunika kwa nguvu isiyokuwa ya kawaida, tetemeko kubwa linalotokea, maana Yesu anarudi. Yesu hajafika, atakuja kama mwizi kunyakua kanisa. Na tumefika hatua za mwisho, tuko mwishoni, mwishoni, tuko mwishoni. Kelele ni nyingi za kuamsha kanisa, bibi harusi, tokeni, tokeni, tokeni mumlaki Yesu, tokeni mlaki mfalme anakuja. Kelele zipo nyumbani kwetu, tuna kelele kwenye mifupa yetu, magonjwa ni kelele zinasema, uliwahi kuona mtu anaugua kama hivi? Uliwahi kuona mtu anaombeaombewa kila wakati haponi? Hizo ni kelele zinakuamsha, shituka, muda umekwenda. Anakuja Masia, mfalme anakuja kwa bibi harusi. Lazima msikie hizo kelele, muamke. Wewe ambao huna mafuta, tafuta mafuta mapema, usisubiri utachelewa.